Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa kifupi, kufunuliwa kwa vilele vya milima ya Tai.
Amen.
Kufunuliwa kwa vilele vya milima ya Tai.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Kufunuliwa kwa vilele vya milima ya Tai.
Ndio. Yes. Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 5, naomba tusome.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wake wa 5, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Mstari wa 6.
Rudia tena.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 5, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Maji yakapunguka punguka
Maji yakapunguka punguka
hata mwezi wa 10.
hata mwezi wa 10.
Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi,
Nao mwezi wa 10, ile siku ya kwanza ya mwezi wa 10,
vilele vya milima vikaonekana.
vilele vyote vya milima vilivyokuwa vimejificha vikaonekana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Yesu Kristo alibarikie neno lake na aibarikie ibada hii.
Amen. Amen.
Akubariki na wewe ili macho yako yafunguke na kuviona vilele vya milima ya Tai iliyokuwa imefunikwa kwa miaka mingi.
Amen. Amen. Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Kufunuliwa kwa vilele vya milima ya Tai.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ipo milima ya aina nyingi.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Iko milima ya aina nyingi inayozidiana na kutofautiana kwa urefu na ukubwa.
Amen. Amina.
Na sisi sote tunafahamu tai anapokaribia miaka 30 ili aweze kuendelea kufikisha miaka 70 au 80, ambao ni umri wa mwanadamu kabisa, huwa anatafuta milima mirefu.
Amen. Amen. Sawa. Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na huko juu ya milima anazo kazi mbili.
Amen.
Ya kwanza ni kujivua manyoya yake na mdomo wake ambao tayari umechoka na makucha yake ambayo tayari yamechoka, ili kwamba aweze kupewa tena mengine mapya na arudishe nguvu zake kama tai.
Amen. Amen. Sawa. Amen. Amina. Amen. Amen.
Ndio maana Daudi anasema yeye aurejeshaye ujana wangu kama tai ataulisha na uzee wangu mema.
Amen. Amen.
Manake hapo ndipo tai anapobadilisha majira yake na kuunganisha miaka mingine 40 ili aweze kufikisha 70 au 80 kama ilivyo maisha ya mwanadamu.
Amina. Amen. Amen.
Na jambo la pili, juu ya milima tai huwa anataga juu ya milima mirefu, na juu ya ile milima ndiko anakototoa watoto wake na kuwalelea juu ya milima mirefu, ili kuhakikisha ya kwamba hakuna adui au mtesi wake anayeweza kufika katika vilele hivyo vya hiyo milima mirefu.
Amina. Sawa. Amen. Amen. Amina. Amen. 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 Amina.
Na mwezi huu ni mwezi ambao wa tai mweupe.
Amen. Ehe. Ehe.
Sema amina.
Amina.
Tai mweupe akiwakilisha maono.
Amen.
Tai mweupe akiwakilisha nguvu.
Nguvu.
Yeye aurejeshaye ujana wako kama tai.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Anasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama nini?
Amen. Amen. Tai.
Kama tai.
Amen.
Manake tai anawakilisha nguvu mpya.
Oho.
Miaka 30 akisha kupanda juu ya milima mirefu, anaenda kutafuta nguvu mpya.
Wewe. Amen.
Na Yesu Kristo aliyekuwa na maono makubwa zaidi ya tai, alipokuwa anaianza kazi yake ya utumishi, alipanda katika mlima mrefu akafunga siku 40.
Amen. Ndio. Eh. Oho. Amina.
Hautaki kuniitikia, lazima utakuwa na matatizo. Sema amina na Yesu akusaidie sana.
Amina.
Lakini pia Musa aliyekuwa amepewa maono makubwa kwa ajili ya taifa la Israeli, alipandishwa juu ya mlima ili kwenda kufanya agano na Mungu kwa njia ya kufunga siku 40, na akapewa amri 10 kama agano la Mungu la taifa la Israeli.
Amen. Sawa. Ndio. Ehe. Eh. Amen. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Sema amina na Yesu akusaidie sana.
Amina.
Manake tunaona wabeba maono wote wanapandishwa juu ya mlima.
Sawa.
Na wakati Kristo alipokuwa anapewa maono ya kanisa, alipandishwa juu ya mlima mrefu, na hapo ndipo alipokwenda kusulubiwa, akapandishwa juu ya msalaba, alama ya bendera inayopeperuka, bendera ya ushindi kwa wale wote ambao watakaomfuata.
Wewe. Eh. Ehe. Amen. Eh. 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 Ndio. Amen.
Anasema, nikiinuliwa nitawavuta wengi waje kwangu, na wenyewe waje juu, na wenyewe wapande kutoka mahali pa chini na kwenda juu.
Eh. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen.
Na Yesu Kristo akiisha kutundikwa msalabani, ilikuwa ni alama ya bendera ya ushindi inayopeperuka katika maisha ya wabeba maono wote, ya kwamba watu wengi sana ambao wanataka kufanikiwa wanatafuta nguvu za giza ili wapate kuinuliwa, wapate kubarikiwa, wapate vyeo, wapate kutajirika.
Sawa. Oho. Eh. Amina. Amen. Ndio. Eh. Eh. Ni kweli. Ndio. Amen.
Wanaua ndugu zao, wanatoa kafara za baba na mama, wengine watoto wao, wengine wanatoa kafara za ng'ombe na mbuzi.
Eh. Kabisa. Eh. Ni kweli. Amen.
Lakini sisi tunayo kafara moja tu, ni ya damu ya Yesu Kristo aliyechinjwa kabla ya misingi ya dunia yote kuwekwa.
Amen. Oho. Aya. Amina.
Na yenyewe damu hii ndiyo inayonena mema kwa wale wote wanaomtumaini Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Aya. Amen. Amen.
Ninaamuru inene mema juu ya maono yako na maono ya familia yako na maono ya kizazi chako.
Amina. Amina.
Kama ni amina, ungepiga amina ya kishindo upate kubarikiwa.
Amina. Amina.
Wabeba maono wote Mungu wakusanya katika mlima mtakatifu.
Sawa. Eh.
Isaya 56 na mstari wa 7.
Kitabu cha Isaya sura 56 na mstari wake wa 7, nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo. Ehe.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu. Ehe.
na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Makafara yao na dhabihu zao
Makafara yao na dhabihu zao
zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu,
zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu.
kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Kwa maana nyumba yangu itaitwa ni nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Yes. Yote.
Nitawaleta hao nao wanangomeni nao, nitawaleta makabila 132 ya Tanzania, na wao nitawaleta katika mlima wangu mtakatifu, nipate kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Eh. Oho. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen.
Kafara zao na dhabihu zao zitakubaliwa nyumbani kwangu, na hiyo nyumba itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Ndio. Ndio. Oho. Amina. Yote.
Kumbe tunaona kuna milima mitakatifu na kuna milima ya miungu ya uovu ambayo wachawi wanaweka vitu vyao, waganga wanaweka vitu vyao, washirikina wanaweka vitu vyao, wameficha katika milima.
Amen. Eh. Oh yes. Sawa. Ndio. Ni kweli. Eh.
Na hii inaitwa ni milima ya mizimu.
Amen. Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Inaitwa ni milima ya miungu.
Eh.
Miungu nayo huwa inapenda kukaa milimani.
Eh.
Mizimu nayo inapenda kukaa milimani.
Eh.
Usipoitika manake utakuwa umeshalogwa. Daudi anasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Amen. Ndio. Amen. Wapi?
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Bwana Amen.
Milima hii ambayo ni ya kuzimu, hii Yesu alisema, mkiwa na imani kama punje tu ya haradali, mutahamisha milima.
Sawa. Amen. Ndio.
Manake iko milima inayohama, na leo tutaihamisha milima inayozunguka maisha yako.
Oho. Ndio. Ihame. Ihame.
Unashindwa kuona ng'ambo, unashindwa kuiona kesho iliyopangwa na Mungu, unashindwa kuyaona mazuri ulioandaliwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Na kila mlima unaokuzuia ushindwe kuona kesho, kila mlima usioweza kuupanda, usioweza kuuvuka, leo utashushwa na kuhamishwa.
Ndio. Wowote. Ndio. Ndio. Amen. Ay, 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 ay. Amina.
Ninaamuru upako wa Eliya uwe juu yako.
Ndio. Amina.
Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Ay, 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 ay. Ndio. Amen.
Kila bonde litainuliwa, kila mlima na kilima kitashushwa.
Amina. Amina.
Palipoparuzwa patasawazishwa, palipopinda patanyooshwa, na kila mmoja atauona wokovu wa Bwana.
Amen. Ndio. Ay, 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 ay.
Ninaamuru upako wa Eliya uwe juu yako,
Napokea.
ili kila mlima na kilima kishushwe.
Amina.
Wale wanaozuia maono ya watu, wanaopinga maono ya watu, maono ya tai, wanakaa nao juu ya milima ambazo ndizo madhabahu za kuzimu, ili waweze kutawala na kukalia watu na kuwagandamiza.
Amen. Amen. Ndio. Sawa. Amen.
Wakuu wa giza wanakaa juu ya milima mirefu, na milima ya ulimwengu wa roho, milima ya ulimwengu wa mwili tunaishusha chini.
Oh yes. Milima. Aya. Amina. Shuka, shuka, shuka.
Ruka usema shusha.
Shusha.
Ongeza sauti sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie. Alafu ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Mwezi wa 10 ndio mwezi ambao vilele vya milima ya tai vilionekana, vilivyokuwa vimefunikwa.
Amen. Amen. Amina. Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Iko milima ya maono katika familia, ya kwamba itakuwa siku za mwisho nitamimina roho wangu juu yenu.
Amen. Sawa.
Roho wangu akisha kuja juu yenu, vijana wataona maono, mabinti watatabiri, wazee wataota ndoto, ya kwamba maono haya yametoka kwa Mungu ama yametoka kuzimu.
Amen. Maono. Ndio. Amen. Oh yes.
Kila maono yaliyotokea kuzimu ninaamuru yamezwe na kutokomea.
Amen. Yameze.
Maono ya kuzimu ni ya kupotosha.
Amen.
Maono ya kuzimu ni ya kuharibu. Maono ya kuzimu ni yanaelekea shimoni.
Shimoni.
Maono ya kuzimu ni kupinga hatima za wabeba maono yaliyotoka mbinguni.
Ndio. Oh yes. Amen.
Ruka juu, sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Ongeza sauti, sema leo yanazikwa.
Leo yanazikwa.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Kila aliyeketishwa kwenye anga la ukoo, anga la familia, anga la kitaifa na kimataifa, leo kiti chake kinapinduliwa.
Sawa. Amen. Amen. Ay, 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 ay.
Wakuu wa ulimwengu huu kazi zao kubwa ni kupinga maono.
Amen.
Pinzani.
Akizaliwa mfalme, wana hofu na ufalme ule, wanaanza kumtafuta kama wakina Herode walivyokuwa wanamtafuta Kristo ili wapate kumuua, kama wakina Farao walivyokuwa wanamtafuta Musa ili wamwangamize.
Oh yes. Amen. Amen. Ni kweli.
Lakini mbeba maono huwa hafi kabla ya maono yake hayajatimia.
Aya. Amina.
Ninaamuru Mungu aendelee kuwapiga chenga wote wanaokutafuta ili kuua maono ulionayo, ili mpaka ujiyatimize kabla haujaondoka duniani.
Amen. Oh yes. Amen.
Nguvu za kuanza zina Yesu, nguvu za kuendelea zina Yesu, na nguvu za kumaliza zina Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
Piga sauti, sema hata kwama mtu.
Hata kwama mtu.
Lazima ufahamu kuna wabeba maono na kuna wasaidizi wa maono ya tai.
Amen. Oh yes.
Na lazima ujipime na kujiangalia.
Sawa.
Maono ulionayo wewe ndio mbeba maono ama Mungu amekuandaa kama msaidizi wa maono.
Tafakari. Oh yes. Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Maono ya agano la ndoa ni ya mwanaume.
Amen.
Mungu amempa mwanaume katika ndoa awe kichwa.
Amina.
Msaidizi awe ni nani? Mwanamke, msaidizi wa maono ya ndoa.
Amen. Amen.
Maono ya kikuhani, Mungu akimpa Musa atampa na wakina Yoshua na akina Kalebu ili wawe wasaidizi wabeba maono.
Amen. Amen. Sawa. Amen. Amen. Amina.
Maono ya kikuhani, Mungu akimpa Eliya atampa na msaidizi wa maono hayo anayeitwa Elisha.
Ndio. Amen. Amina.
Hautaki kuitikia sawa sawa.
Amen.
Maono ya kanisa, Mungu akimpa Kristo atampa na mitume 12 kama wasaidizi wa maono hayo.
Sawa. Ndio. Oho. Amen.
Hautaki kuitikia sawa sawa, lazima utakona una matatizo fulani. Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Vivyo ilivyo pia maono ya biashara.
Amen.
Mungu akitaka kupeleka biashara yako mbali, atakuletea wasaidizi waaminifu, ili pale ulikoanzia ukishatanua mipaka yako, manake unawasambaza wasaidizi waaminifu watakaoyatumikia maono Mungu aliyokupa kwa ajili ya kizazi chako na vizazi vijavyo.
Sawa. Oho. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Hiyo amina ndogo, tafuta sehemu nyingine.
Amen.
Mungu akikupa maono ya karama na vipawa na huduma, sema amina, lazima akupe wasaidizi wa maono.
Amen. Ndio. Amina.
Si watu wote wanaweza kubeba maono.
Ni kweli.
Ndio maana Mungu alipomuinua Musa, alimuinua Miriam, alimuinua na Haruni ili waweze kumsaidia Musa.
Sawa. Amen. Amen. Amina.
Akamwambia Musa, wewe utakuwa kama Mungu kwa Farao, naye Haruni atakuwa kama nabii kwako.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Lakini katika safari ya kuelekea Kanaani, Musa alipofia jangwani, Biblia inasema Mungu akamtokea Yoshua akamwambia, Musa mtumishi wangu amekufa, na sasa wewe Yoshua mtumishi wa Musa ndiye ambaye utakayewachukua watu hawa na kuwavusha Yordani kwenda kuwarithisha nchi iliyojaa maziwa na asali.
Sawa. Amen. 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 Ndio. Amen.
Mungu anamwambia Musa ndiye aliyekuwa mtumishi wangu na wewe ulikuwa mtumishi wa Musa.
Sawa. Amen.
Maana yake ni nini?
Oh yes.
Wewe ulikuwa msaidizi wa maono niliyoyaweka ndani ya nani? Ya Musa.
Amen.
Sasa kwa kuwa Musa amekufa, nataka nikupe sasa maagizo kwamba utazishika amri zangu,
Amen. Maagizo. Ndio.
Uwe na moyo mkuu, kwa maana wewe ndio utakayewabeba watu hawa.
Amen. Oh yes.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Mungu ni Mungu wa maono.
Amen.
Akijitambulisha kwa Ibrahimu ni kufuatana na maono aliyompa Ibrahimu.
Ndio. Amen.
Akijitambulisha kwa Isaka ni kufuatana na maono aliyompa Ibrahimu.
Ndio. Maono.
Akijitambulisha kwa Yakobo ni kufuatana na maono aliyompa Ibrahimu, kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, tena ni Mungu wa Isaka, tena ni Mungu wa Yakobo.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Mungu yule yule wa kuhani Musa ndiye atakayekuwa Mungu wako.
Yule yule. Ay, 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 ay.
Kama alivyokuwa pamoja na kuhani Musa, ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe katika kizazi hiki, kuhakikisha anakufikisha kwenye kilele cha mlima wa maono ya tai.
Ndio. Amina. Amen. Amen. Amina.
Watu wengi mno nguvu za kufika kwenye kilele cha mlima wa maono hawana.
Amen. Sawa. Oh yes. Hawana.
Macho ya kuona hata hicho kilele chenyewe cha mlima hawana.
Hawana.
Aliyepewa macho ni yule aliyebebeshwa maono na Mungu, ndiye anapewa macho ya tai, anaona mbali.
Amen. Oh. Amen. Amina.
Ndiyo maana Paulo anasema nifuateni mimi kama vile na mimi ninavyomfuata Kristo.
Ndio. Amen. Amina.
Kuna mahali ananipeleka na ninakokwenda na ninyi mnakwenda.
Amina. Hey. Aya.
Nasema ninakokwenda na ninyi mnakwenda.
Ndio. Amen.
Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndio. Amina.
Na kila mtu aseme amen.
Hey. Amen.
Nasema kila mtu aseme amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi ya ushindi.
Amen.
Tumesimamisha bendera katika madhabahu ya Yesu Kristo.
Ndio. Oho.
Mwezi mzima bendera mbili ziko pale, zimewekwa mafuta maalum kwenye nguzo, zinapepea katika ulimwengu wa roho siku 31.
Wewe. Amen. Aya. Hey.
Ndani ya siku 31 maono yaliyokufa kwenye familia yenu yatafufuka.
Amen. Yafufuke.
Vijana ambao hawajajitambua kama wao ni wabeba maono ama ni wasaidizi wa maono, sasa hivi ndoto zao zinafufuka, njozi zao zilizokufa zinafufuka.
Ndio. Ay, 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 ay. Amina.
Nasema maono yao yanafufuka.
Yafufuke.
Piga sauti, sema fufuka.
Fufuka.
Ni hatari sana, sema amina, kutokuwa na maono.
Ndio. Amina.
Mwandishi anasema kutokuwa watu kwa kukosa maono
Sawa. Amen.
ushindwa kujizuia.
Oh yes.
Kukosa maono watu hushindwa kufanyaje?
Maono. Kujizuia.
Ukiwa na maono lazima ujizuie, kwamba mimi siwezi kufanya kila kitu, nina malengo yangu, nina maono niliyoandikiwa na Mungu.
Sawa. Amen. Amen.
Mimi siwezi kuwa mzinzi, nitashika amri za Mungu kwa sababu yeye ndio mtimiza maono.
Amina. Ndio. Aya. Amen.
Nina maono. Mimi siwezi kuwa mlevi, mimi siwezi kupatikana kila mahali.
Amen.
Mimi sharti ni utafute uso wa Mungu. Lazima nifanye mawasiliano na Mungu.
Amen.
Lazima nirudishe mahusiano yangu na Mungu, kwa sababu ninalo agano la maono, ninalo kusudi ninalolitumikia.
Amina. Amen. Amen.
Siwezi kuua ndoto zangu kwa kufanya zinaa.
Ndio. Amen.
Yusufu baada ya kuoneshwa maono ya kwamba nyota 11 zinamuinamia na mwezi na jua, baba yake alimwambia ndoto yako ni kubwa, inaonesha kwamba wewe huku tunakoelekea, mimi baba yako, mama yako na ndugu zako wote tutakuja kukusujudia wewe.
Sawa. Kubwa. Amen. Amen. Ndio. Amen. Maono.
Manake wewe utakuja kuwa mtu mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo namna ya Yusufu akamuuliza baba yake, nifanyeje sasa?
Amen.
Akaanza kumfundisha, shika amri, usimkosee Mungu.
Amen.
Na moja wa dhambi ambayo ni ya kuikimbia ni zinaa.
Zinaa. Asante Baba kwa neno.
Yusufu akashika amri za baba yake.
Amen.
Ambazo ni amri za Mungu.
Ndio.
Alipoingia Misri, kwa kuuzwa na ndugu zake, mke wa Potifa akamtamani.
Sawa. Ndio.
Alikamwambia, lala na mimi ili niweze kukusaidia ndoto ulizo nazo, maono ulionayo, upate nafasi serikalini.
Up.
Yusufu akamwambia, nifanyeje uovu mkubwa namna hii?
Amen.
Nimkosee Mungu?
Amina.
Manake siwezi kuvunja amri ya Mungu.
Amen.
Kwa lengo la kupata cheo, kwa lengo la kupata nafasi, kwa lengo la kupata kazi.
Ndio.
Asema kama hutaki nitakusingizia kesi ya kubaka. Asema Mungu ambaye amenionyesha maono na ambaye nimesimama kwake nikiwa mwaminifu atakuja kunitetea.
Oho. Ndio. Aya.
Afanyaye njia pasipo na njia ataifuta kesi, atabadilisha mabaya yatakuwa mazuri.
Amina. Amen. Amen.
Ukiwa na maono una uwezo wa kujizuia.
Oho.
Hata kesi za kusingiziwa utakuwa na uwezo wa kuzishinda.
Amen.
Na Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Napokea.
Unayo maono ya ndoa, chunga CV yako.
Amen. Oh yes.
Hakuna mtu anaoa kahaba. Unayo maono ya kuwa na familia, chunga CV yako.
Amen.
Hakuna mwanamke anakubali kuolewa na mwanaume mzinzi. Unayo maono, jilinde.
Amen.
Ilinde nafsi yako.
Amen.
Kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndio. Amen.
Usipoitika manake umeshalogwa. Unayo ndoto za kufika mbali, lakini wewe ni mtu ambaye hakuna sketi inapita mbele za macho yako.
Amen.
Unazo ndoto za kufika mbali, jicho lako lina tamaa ya kutamani wanaume wa kila namna.
Amen. Hapo.
Mungu akurehemu na akusaidie.
Amen. Amina.
Kama unaiona kesho yako iliyo bora, jiepushe na uovu.
Ndio. Amen.
Usimvulie kila mtu nguo. Usimuoneshe kila mtu maumbile na maungo ya mwili wako. Yafiche kwa ajili ya yule mbeba maono.
Ndio.
Yalinde kwa ajili ya mwenye maono mwenyewe.
Amina.
Hautaki kuniitikia, lazima utakuwa na matatizo. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa lazima ufahamu
Ndio. Amen.
kulinda CV yako ni jambo la muhimu.
Amen. Amina.
Popote unapokwenda, mahali popote unapoishi, hakikisha unaacha habari njema, historia nzuri.
Sawa. Amen. Amina.
Kwa sababu kuna nafasi nyingine ambazo Mungu amekusudia kukupa, ambazo zitakulazimu kufanyiwa vetting.
Amen.
Lazima watrace, wafuatilie historia yako.
Amen.
Wanapouliza wakakuta habari za ovyo, umekwisha.
Oh yes.
CV imeoza. Unakosa nafasi za muhimu.
Kabisa.
Mungu akusaidie uwe mwaminifu mbele zake. Kwa ajili ya kesho iliyobarikiwa na Mungu.
Amina. Amen.
Hiyo amina ndogo, tafuta kona ingine hapa imekataa.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa lazima ujue ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa 10, ni mwezi wa kufunuliwa kwa vilima.
Amen. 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 Sawa. Amen.
Sema amina.
Amina.
Vilivyokuwa vimefunikwa na maji mengi.
Amen.
Maji Kibibilia ni watu.
Amen. Watu.
Wako watu wabaya. Maji palipo maji sharti pafanyike daraja.
Ni kweli.
Ili uweze kuvuka.
Amen.
Hawezi kuniitikia hivyo na.
Amina.
Nasema hutaniitikia hivyo nikakuelewa hata kidogo. Ungeitika na vigelegele vya kutosha.
Amen.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu.
Na leo ni ibada maalumu ya Mungu kukuinulia watu madaraja.
Amen.
Kwenye maisha yako.
Amina.
Kuna watu ambao wametamani sana kuvuka.
Sawa.
Kuvuka mahali fulani. Lakini kivuko kimekosekana.
Kimekosekana.
Daraja limekosekana.
Limekosekana.
Kuna watu ambao kazi yao ni daraja tu.
Amen.
La wewe kuvuka.
Oh yes.
Ukishavuka, unaenda ng'ambo, unaunganishwa na ile kesho.
Amen. Aya.
Unaunganishwa na yale mambo makubwa.
Amina.
Unaunganishwa na wale watu sahihi.
Amen.
Lazima kuwe na daraja. Kwa sababu watu wengine hawakujui. Sema amina na Yesu akusaidie.
Amina.
Uko tayari watu madaraja wainuliwe leo?
Niko tayari.
Kama vile ambavyo vilima vilifunikwa na maji, ndivyo ambavyo watu pia wanaweza kufunikwa.
Amen. Amen.
Wangapi wanatamani kwenda kwenye kilele cha kilima?
Tupo tayari.
Anasema mwezi wa 10 ndio mwezi ambao vilele vya vilima vilionekana.
Ndio Amen.
Ninaona macho yako yanafunguka na kukiona kilele cha mlima wako.
Aya. Amina.
Kuna watu wafanye biashara hawawezi kufika kilele.
Hawawezi.
Kuna watu wafanye kazi hawawezi kufika kilele.
Hawawezi.
Kuna watu wawe na ndoto ama maono hawawezi kufika kilele cha mlima wa maono yao.
Yes. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hawaoni.
Amen.
Leo macho yako yatafunguka.
Amina.
Na mwezi huu wa 10, Mungu avifunue vilele vyote vya milima ya kiukoo na familia.
Amen. Amina.
Ambavyo ni mlima sahihi wa wewe kupanda na kufika kileleni.
Hey. Amina.
Kwa ajili ya kubadilisha hatima yako.
Amen.
Na kurudisha ujana wako kama tai.
Amina.
Kwa ajili ya kupata nguvu mpya.
Ndio.
Hebu sema nguvu mpya.
Nguvu mpya.
Na haufi leo wala kesho.
Amen. Oho.
Nimesha kushtaki kwa Yesu.
Ay, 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 ay.
Lazima utimize ndoto.
Amina.
Lazima utimize maono.
Napokea.
Hiyo kansa tumeifuta kuanzia leo. Hiyo sukari tumeifuta kuanzia leo. Hiyo HIV tumeifuta kuanzia leo. Nasema kifafa tumekifuta kuanzia leo. Nasema laana tumeifuta kuanzia leo. Kile kilele ambacho unatakiwa kukifikia, lazima utakifikia.
Amen. Amina.
Na hesabu ya siku zako Yesu ataitimiza.
Ndio. Amen.
Amina hiyo ndogo inanikwamisha, inanikwaza.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Tumeingia katika mwezi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wa 10.
Oh, yes.
Ambao mwezi huu wa 10.
Sawa.
Sema amina ya radi.
Amina.
Mbingu zilizo juu ya kichwa chako.
Amen.
Au juu ya anga lako. Nataka leo zifutwe namba zote za kukataliwa, iandikwe namba ya kibali.
Ay, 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 ay,
ya mwezi wa 10.
Amina.
Matukio yote ya mwezi wa 10 ambayo Mungu amekusudia kuiambatanisha na maisha yako.
Amen. Ndio.
Kuanzia sasa hivi.
Sasa hivi
yafunuliwe mbele za macho yako.
Napokea.
Baraka zilizobebwa na wingu la mwezi wa 10 zikushukie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oho. Zije, zije.
Kibali kilichobebwa na wingu la mwezi wa 10.
Amina.
Nasema namba zote za kukataliwa, namba zote za mpinga Kristo, namba zote za kuzimu tunazifuta kwenye mbingu lako.
zote Ndio. zote Aya. zote Futika.
Tunaandika namba 10, namba ya matukio 10 yatakayo kutokea baada ya ibada hii.
Aya, aya, aya. Amina. Amina. Napokea.
Matukio mazuri Hebu sema matukio 10 mazuri.
Napokea. Matukio 10 mazuri.
Sema njoo.
Oh.
Ninaona mambo 10 yatakayo kutokea mwezi huu wa 10 kutoka hivi sasa.
Oho. Amina.
Anza kuhesabu siku 10 kuanzia sasa.
Amina.
Yako mambo 10.
Yaje, yaje.
Uelewi, salimia watu 10.
Ndio.
Waambie mambo, pokea na kuambukiza upako wa matukio 10, wa mambo 10 ukufuate kuanzia sasa.
Amina. Amina. Ndio Bwana. Ndio.
Mambo 10 mazuri.
Ndio.
Upako wa 10 10,000, upako wa 10 10,000, wako upako wa dola 10,000 mara 10,000.
Uje. Amina. Amina. Napokea.
Nasema upako wa vitu 10.
Ay, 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 ay. Hey.
Naziona mbingu zilizo juu ya kichwa chako zimebeba mambo 10 mazuri makubwa ya kukufurahisha, ya kukufanikisha.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Yaje. Napokea.
Lokaje usema njoo.
Njoo.
Pesa ya mwisho Tanzania ya Kitanzania ina namba ngapi?
10.
Ina namba ngapi? Mikono yako ina namba ngapi?
Namba 10.
Miguu yako ina namba ngapi?
Namba 10.
Upako wa 10 10,000 kushukie sasa hivi.
Ay, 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 ay. Hey.
Nasema kila fedha itakayokuja mikononi mwako ianzie 10,000 mara 10,000, dola 10,000 mara 10,000.
Ndio. Napokea. Napokea.
Nasema matukio ya upako wa 10 10 yakufuate popote unapokwenda.
Amina. Yaje, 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 yaje.
Kila baraka ianzie 10,000 mara elfu nyingi.
Amina. Amen.
Leo kaji usema napokea hilo wingu.
Napokea hilo wingu.
Inua sauti sema napokea hizo baraka.
Napokea hizo baraka.
Ongeza sauti sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kuna watu ambao bado wanataka 1,000 moja, 2,000 mbili. Mimi ninafuta kuanzia leo.
Oho.
Nataka nikuandike kwenye kipaji chako cha uso.
Amina.
Kila baraka zinazokuja kwenye maisha yako zianzie 10,000 mara 10,000,
Ayayaya. 10.
dola 10,000 mara 10,000,
10. Hey.
10,000 10, sema 10 10.
10 10 hizo.
Hata sadaka yako leo lazima uitafute inayoanzia 10 10 10.
Leo 10 Hey, hey.
Sema amina nzuri.
Amina.
Hiyo amina ndogo tafuta mahala pengine.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Zaburi 23 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Zaburi sura 23 na mstari wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Zaburi sura
Soma.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza kwenye maji ya utulivu, huniongoza, huiuisha nafsi yangu na kuniongoza
hunilaza kando ya maji ya utulivu, huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, Lake.
kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa. Wiki hii ni wiki ya kuongezewa na hautapungukiwa.
Amina.
Nasema kuanzia sasa pokea baraka za kuongezewa na wala hautapungukiwa.
Napokea. Napokea.
Inua sauti, sema mimi ni wa kuongezewa.
Mimi ni wa kuongezewa.
Hebu sema mbingu zilizo juu ya kichwa changu.
Mbingu zilizo juu ya kichwa changu.
Sema pokea baraka za kuongezeka.
Pokea baraka za kuongezeka.
Sema lisikie neno la Mungu.
Lisikie neno la Mungu.
Mbingu zilizo juu ya kichwa changu lisikie neno la Mungu.
Mbingu zilizo juu ya kichwa changu. Lisikie neno la Mungu.
Kuanzia leo, kwenye uchumi wangu sintapungukiwa chini ya 10,000 mara 10,000 mara elfu nyingi.
Kuanzia leo, kwenye uchumi wangu sitapungukiwa chini ya 10,000 mara 10,000 mara elfu nyingi.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mbingu Zilizo juu ya kichwa chako zitabirie.
Amina.
Kuanzia leo, namba ya kukosa ninaifuta.
Leo Ay, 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 ay,
Namba ya kutoa ninapunguza, ninaifuta.
Futika.
Namba ya kudhulumiwa naifuta.
Futika.
Namba ya kunyang'anywa naifuta.
Futika.
Namba ya kupungukiwa nafuta.
Futika.
Kuanzia leo napokea namba ya kuongezewa.
Napokea.
Napokea namba ya kuongezeka. Namba 10,000 ni namba ya kuongezeka. Nitaongezeka na sitapungua, kwa kuwa Bwana ni mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa tena. Ninakwenda kuongezewa, ninakwenda kuongezeka. Ninaamuru akaunti yako iongezeke, biashara zako ziongezeke, wateja waongezeke. Nasema uzao wako uongezeke, kizazi chako kiongezeke, uchumi wako uongezeke. Hebu ruka juu, sema ongezeka.
Ongezeka.
Oh!
Amina.
Lazima uongezeke.
Oho.
Kipawa chako kitaongezeka, karama zako zitaongezeka, huduma zako zitaongezeka, vipaji vyako vitaongezeka.
Maradufu. Maradufu. Mara mbili zaidi. Amina.
Nasema hatima yako iongezeke.
Pokea, pokea.
Nasema kibali chako kiongezeke. Nasema baraka yako iongezeke.
Pokea.
Nasema utajiri wako uongezeke.
Hey, hey, hey. Ongeza makofi.
Mungu wetu ni Mungu wa kuongezeka.
Ay, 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 ay.
Mungu wetu sio Mungu wa kupunguza.
Amina.
Mungu wetu sio Mungu wa kutoa.
Amina.
Wote walioajiriwa kukupunguza, wote walioajiriwa kukupunguzia, wote walioajiriwa kukuibia, kukutapeli, wote walioalikwa kupunguza na kutoa kwenye maisha yako, ruka juu, sema wapigwe radi na kupasuka vipande vipande.
Wote. Wote. Yes. No. Oho. Yeah. Amina. Wapigwe radi na kupasuka vipande vipande.
Inua sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Haleluya!
Amina. Alafu chapa makofi ya shangwe, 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 shangwe. Hey.
Yakobo anasema mtu yoyote kwenye maisha yenu akipungukiwa na aombe.
Amen. Hey.
Yakobo 1 na mstari wa 5 anasema mtu yoyote akipungukiwa na chochote na aombe.
Hey.
Manake Mungu sio wa kupunguza, ni wa kuongeza.
Ongezeko.
Sema amina ya radi.
Amina.
Manake haya ni maombi ya kuongezewa.
Oho.
Kama ni amina, itika paka mbingu zikuelewe.
Amina.
Hebu soma.
Kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 13, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, Aombe.
na aombe. Ana moyo wa kuchangamka.
Sasa umesoma nini? 1:5.
Kitabu cha Yakobo sura ya 1 na mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Hebu sema akipungukiwa na hekima.
Akipungukiwa na hekima,
Ehe.
na aombe dua kwa Mungu,
Aombe dua kwa Mungu anayewapa wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atafanya nini?
awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Tapewa.
Haya ni maombi ya kufanya nini? Kuongezewa.
Ongezeko.
Kama hekima yenyewe ukipungukiwa unatakiwa kuomba ili uongezewe.
Amen.
Ni zaidi ya utajiri.
Hey. Oho.
Yesu anasema wazi wazi,
Amen.
hakuna aliyewahi kuomba mkate akapewa jiwe, wala aliyewahi kuomba samaki akapewa nyoka.
Oh yes. Amen.
Ombeni nanyi mtapewa na kuzidishiwa.
Amina. Eh.
Wangapi wako tayari kupewa na kuongezewa?
Tupo tayari.
Kwa hiyo Mungu kanuni yake ni kuongeza, ni kuzidisha.
Amen. Amina.
Pokea hiyo neema kwenye maisha yako. Na hii wiki yote haitakuwa wiki ya kupungukiwa, itakuwa ni wiki ya kuongezewa.
Napokea. Oho. Wewe. Ay, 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 ay.
Nasema itakuwa ni wiki ya kuongezeka.
Itakuwa ni wiki ya kuongezewa.
Amina.
Ninaamuru malaika waje wakuongezee.
Waje, waje.
Ninaamuru watu sahihi waje wakuongezee.
Njoo.
Ninaamuru watu wema waongezeke kwenye maisha yako. Watu wazuri waongezeke kwenye maisha yako.
Njoo.
Watu wenye fedha waongezeke kwenye maisha yako.
Njoo.
Watu wenye utajiri waongezeke kwenye maisha yako.
Njoo.
Watu wenye mafanikio waongezeke kwenye maisha yako.
Njoo. Waje, waje.
Hebu ruka juu sema njoo.
Oh!
Piga sauti sema ongezeka, ongezeka.
Ongezeka, ongezeka, ongezeka. Ongezeka, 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 ongezeka. Ongezeka, ongezeka. Alafu ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Sema amina na ubarikiwe sana. Kwa hiyo mwezi huu sema amina.
Amina. Amen. Amina.
Popote ulipopungua Mungu atakuongezea.
Wewe. Amen.
Nasema chochote ulichopungukiwa Mungu atakuongezea.
Amen. Amina.
Ruka juu sema napokea ongezeko
Napokea ongezeko ya Yesu Kristo Nazareti.
kwa damu ya nani?
Mungu mkuu na nuru halisi.
Kwa jina la nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.